Karibu kwa taarifa zetu. Mfasiri kwa lugha ya ishara ni Belinda Phillips. Mtazamaji, maseneta kwa sasa wanaendelea kujadili hoja ya kumtimua gavana wa Kericho Daktari Eric Mutai baada ya pande zote mbili za gavana wa Kericho na waakilishi wadi kukamilisha ushahidi wao. Hapo awali, mamlaka ya mawasiliano nchini ilitoa ripoti kuhusu mfumo wa kidijitali wa kupiga kura uliotumika katika kaunti ya Kericho wakati wa kura ya kumbandua gavana huyo. Gavana huyo sasa atajua hatma yake baadaye leo usiku, maseneta wakitarajiwa kupiga kura kuhusu hoja hiyo. Hebu tusikize kidogo yanayoendelea.
Is the number of MCAs who voted on the impeachment of the governor verifiable? This was also based on the logs extracted from the voting module as well as the system events module. And the answer is yes. The number of MCAs who voted to the impeachment of the governor is verifiable. The third question was, was it possible for any MCA or any other person who had a link to vote on the motion on behalf of an MCA or another MCA? The answer that we provided is no. You cannot vote for any other person or an MCA with the link provided alone. You need to have both the username, which in this case was the IPPD, and the password.